Twende eneo la Bomet ambapo kizaazaa kimezuka katika bunge la kaunti ya Bomet baada ya gavana mpya Hillary Barchok kuwasilisha majina ya mawaziri wapya ili wapigwe msasa.
Na mawaziri waliokuwepo katika serikali ya kaunti hiyo walipoteza kazi zao baada ya kifo cha gavana Joyce Laboso.
Na imedaiwa kwamba baadhi ya majina ya watu walioweza kupendekezwa na gavana Barchok wamehusishwa na ufisadi hapo awali.
Na tuanze na Martin Kosgei atueleze mengi kuhusiana na sintofahamu hiyo iliyopo katika kaunti ya Bomet.
Naam, asante sana. Kwa sasa tuko katika ile bunge ya ugatuzi la kaunti ya Bomet ambapo wawakilishi wa wadi wote tayari washafika, na hivyo basi mkutano wa leo uliweza kuzinduliwa rasmi, huku wakitaka kuanza ile mchakato ya msasa ya kuwapiga msasa wale mawaziri wa serikali ya kaunti. Kumbuka kulikuwa na mawaziri 9 ambapo walikuwa chini ya uongozi wa gavana aliyekuwa gavana Joyce Laboso, na punde alipofariki ni kwamba mawaziri hao waliweza kupoteza kazi. Na hivi majuzi ni kwamba gavana wa sasa ambaye ni Hillary Barchok aliweza kuwakilisha majina 10 ya wale mawaziri ambao wanafaa kupigwa msasa hii leo katika bunge la ugatuzi la Bomet. Kwa sasa ni kwamba kuna ule waziri wa utalii ambaye anafahamika kama Juliana Chepkuto, kuna ule waziri wa fedha ambaye anafahamika kama Andrew Sigei, kuna ule wa vijana na michezo Bernard Ngeno, kuna waziri pia ambaye anasimamia usimamizi katika serikali ya kaunti Justus Maina, kuna waziri pia wa ukulima ambaye anafahamika kama Julius Tuwei, kuna waziri wa afya Joseph Sitonik, kuna waziri pia anayosimamia masuala ya elimu Juliana Yegon, na pia kuna waziri wa maji ambaye anafahamika kama Benson Sang, kuna waziri wa barabara Philip Sawe, kuna ule ambaye anasimamia pia masuala ya upangaji wa miji Daisy Rono. Kwa sasa ni kwamba tayari kizaazaa iliweza kuzuka mwendo wa asubuhi, na hivyo basi ikawalazimu wale wawakilishi wa wadi kusimamishwa kwanza kwa zaidi ya masaa mawili ambapo mkutano huo utaendelea. Na kwa sasa wanaendelea na kikao katika bunge la kaunti la Bomet ambao kwa sasa wanaendelea na mazungumzo yao binafsi kuanza kujadili ni vipi wataweza kuwakilisha hiyo mswada wa siku ya leo. Ni moto ambao unatarajiwa hapa, na baadhi ya mawaziri pia wanatarajiwa kupigwa shoka, kwani wanadai kwamba kuna ile masuala kama ya ufisadi. Mawaziri kama wawili hivi tayari nimesikia kutoka mawakilishi wa wadi kwamba huenda wakapatwa na shoka ya siku ya leo, na hivyo basi najua mawaziri hao tayari hawako hapa, lakini najua wako hapa tu na imani, na hivyo basi wanafuatilia mambo yanavyoendelea katika bunge hili la kaunti la Bomet. Pia kuna ile mchakato pia ya kumtafuta naibu gavana. Je, mwakilishi wa wadi hawa watachukuaje hiyo mbinu ya kumtafuta naibu gavana ambao wanadai kwamba lazima awe mwanamke na lazima awe anatoka katika eneo bunge la Sotik ambapo aliweza kuhudumu marehemu Joyce Laboso kutoka eneo hilo. Ni taarifa ambayo sasa yameanza kuangaziwa kutoka pande zote katika kaunti ya Bomet, kwani mawaziri hao pia wanatoka katika sehemu tofauti tofauti, na hivyo wakilishi wa wadi, kila wakilishi wa wadi anataka waziri kutoka eneo lake, na hiyo itakuwa kibarua kigumu. Tutakaa hapa kukita kambi hadi hapo mwendo wa jioni ili kuweza kujua ni yapi yanaendelea katika bunge la ugatuzi la kaunti ya Bomet na ni nani hasa watapatwa na shoka kutokana na ile mchacha ambao ile kazi ya kuwatafuta waziri hao na kuweza kuwauliza maswali kadha wa kadha, ni yapi walifanya kwa zaidi ya miaka miwili ya kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti ya Bomet imesimama imara. Pia wananchi washafika kwa kufuatilia moja kwa moja ni yapi yanajiri kutoka bunge hili, na kwa sasa wanangoja kujua ni yapi yanaendelea. Najua wengi ni wafuasi hapa, kuna wengi tayari namuona Patrick Rotich ambaye ako na mpinzani wake Enoch Kemei. Najua wakati wa jioni huenda wakakosana, lakini ni hali ya siasa tu katika kaunti ya Bomet, na sisi hapa tutakuwa tumekita kambi ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni taarifa gani hasa yanajiri kutoka kaunti ya Bomet. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.